Zote tunasema kuna nchi jirani inachangia kwenye GDP ya nchi yao 12 trillion shillings ya Tanzania kwenye simu tu hizi. Nendeni mkajifundishe. Tunapigwa kweli kweli kwenye mapato ya telecom nchini mwetu. Mheshimiwa Mlangila, utachangia au basi umeamua?
Nachangia Mheshimiwa.
Haya.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza kabisa nianze na pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ambaye ametuletea mawaziri bora kabisa wa viwango ambao kwenye wizara hii wanaongozwa na Mheshimiwa Nape Moses Nnauye akisaidiwa na Mhandisi Mary Prisca Mahundi. Mheshimiwa Naibu Spika, tunatoa pongezi hizi sio kwamba labda wana sura nzuri, hapana. Tunatoa pongezi hizi kwa kazi nzuri wanazoifanya na kuitendea haki wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, leo tulipokuwa tunaingia hapa tumeona robot iko pale nje. Haya ni matunda ya hawa watu wakisaidiwa na ndugu zetu wa ICTC ambao wana aim katika kuhakikisha ubunifu wa vijana wetu na kujenga vituo vya ubunifu sasa vinatamalaki nchini. Na mmojawapo wanufaika ni mimi kwa sababu kituo kimojawapo kinaenda kujengwa Kyela. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, TEHAMA hii ndiyo nyenzo ya kuhakikisha taifa lolote kwa sasa hivi linasonga mbele. Leo ni lazima tuhakikishe pesa yote inayoenda katika eneo hili, kwa sababu sasa hivi ni sekta mtambuka, sasa serikali ifanye hima izipeleke kama ambavyo imekuwa ikifanya tangu mwaka jana na mwaka huu, tunaomba ifanye hivyo hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na haya yote tunaweza tukazungumza mengi sana, lakini kuna watu ambao wanaendelea kutukwamisha ambao ninataka wizara, Mheshimiwa Nape, ninakuomba uwe makini nao. Nao ni network provider wetu, Vodacom, Tigo, akiwemo hata TTCL. Mheshimiwa Waziri, hawa watu wanatupiga. Inawezekana ni kwangu tu, lakini sidhani. Katika kitendo kibaya kilichopo kwa sasa hivi ni kwamba quality ya mawasiliano nchini kote iko chini na haifai. Unapopiga simu, hata unapozungumza masuala ya kibiashara, unaweza ukakuta katikati ya mazungumzo simu inakata, mwenzio hakusikii au wewe humsikii. Kumbe kule anaongea peke yake na wewe unaongea peke yako. Jambo hili katika karne hii halikubaliki. Na sio kuto kusikika tu, utakuta unazungumza kunatokea sauti ya ajabu katikati, unaweza ukatupa simu. Tunaomba tupate majibu, ni nini kinachofanya hivyo huko, kama sio ni kuto kututendea haki na ni kutuonea kabisa. Ninaomba Mheshimiwa Waziri, kwenye quality ya usikivu, quality ya data, sasa tufanye hima, tuongeze na tuwaambie providers tuwape viwango. Mheshimiwa Naibu Spika, hata unapotembea unajua ni ajabu sana. Yaani ukikuta kamlima kidogo tu ukishuka tayari mawasiliano yamekatika. Sasa hili haliwezi likatufikisha kule tunakotaka kwenda. Leo hii alikuwa anazungumza Mheshimiwa Kingu, tunataka nchi hii ipate mapato, na nataka nikwambie Mheshimiwa Waziri, hatima hii iko mikononi mwako kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri. Leo tukirejista na tukaondoa cash money kwenye mzunguko, tunaenda kuongeza mapato. Kila mlipa kodi na kila hela inayotakiwa kwenda serikalini itaonekana na itakatwa. Leo tunazungumza hapa, tunaenda tunawaambia waziri wa TAMISEMI, wakulima wetu wananyanyaswa, lakini tungerejista wakulima wetu kwenye rejista kwa coordinate zao za sehemu wanazolima, hakuna ambaye angesumbua, kila kitu kingeenda sawa. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Waziri kwamba sasa ni wakati sahihi wa kuchukua hatua kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Mheshimiwa
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Au sikasirike, ni ndo kanuni ya Mheshimiwa Spika, Kingu hapa.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe mchangiaji kaka yangu ninayemheshimu sana na mchango wake mzuri taarifa kwamba hii anayoizungumza unapanda mlima network inakata. Duniani sasa hivi Mheshimiwa Spika, hata hizi takwimu za kutuambia kwamba tuna line milioni 72 hazina faida sana kwenye nchi, kwa sababu wanaweza wakatumia mtandao mmoja wa Vodacom, mitaala mingine yote ya makampuni wakarom, nchi ikawa na accessibility ya network nchi nzima. Nataka nimpe taarifa kwamba hizi teknolojia zipo na tayari East Africa kuna mkataba umesainiwa na SADC, mkataba umesainiwa.
Asante Mheshimiwa Kingu, asante.
Nini shida?
Mheshimiwa Ali.
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea taarifa hiyo kwa mikono miwili, ni kweli kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaiomba serikali wakati tunaimarisha wizara hii, ninaiomba serikali ilipe madeni yake. Kuna mifano mingine hata tukiitoa wakati mwingine haileti maana sana. Hivi leo kwa mfano TSN pesa zao hawajalipwa hata za kwenye sensa walizotengeneza makaratasi ya sensa na vifaa vya sensa. Tunaomba serikali ilipe. Haiwezekani leo tukaendelea kusema sekta hii inakuwa wakati serikali hailipi madeni yake. Tunaomba sana. Tunajua kuna mambo mengi ambayo serikali inatekeleza, lakini tunaomba eneo hili pia likumbukwe, Mheshimiwa Naibu Spika. Mwisho lakini sio kwa muhimu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima tumpongeze mkurugenzi wa TCRA. Ndugu zangu, katika sehemu ambayo imetufanya Watanzania kupunguza vilio kibiashara ni uwezo mkubwa walionao TCRA. Kuna wakati wamezuia mpaka uwizi kwenye mabenki yetu. Kuna nchi zimepigwa hapa, lakini kwa kazi inayofanywa na TCRA kwa kweli wameweza kutusaidia na kutufikisha hapa tulipo. Lakini ulinzi wa nchi yetu kijamii pia unawategemea sana TCRA. Uwizi wa kwenye mitandao sasa hivi umepungua kwa kweli, tunashukuru na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba.